Na hivi sasa naondoka, nitarudi kwa baadaye tena. Ina maana bado tunaniogopa eh?
Hapana.
Ah, bwana
Nilikuwa nafikiria, sio hapa ni pole, nilikuwa nafikiria labda ni kitu kingine.
Basi njoo.
Eh?
Njoo, andamani twende tukakae pale kwenye mti. Mara moja tu. Kuwa na amani eti.
Eh.
Twende basi. Kuwa na amani. Vipi lakini? Habari za siku?
Nzuri.
Mambo mengine
Za huko?
Ah, bwana. Mimi unaniboa bwana. Mambo gani hayo? Eh? Hujiamini tu kama mimi ndo mke wako. Wewe unakera wewe. Niambie. Mimi nataka tukae hapa tuzungumze. Tuongee. Na mazingira tuye kweli eh?
Haya.
Vipi unanibeba? Eh? Au nibebe? Eh? Ah, hili eneo nimelipenda sana. Sana yani. Halafu huu mti una historia ndefu sana. Ila usijali, ipo siku nitakuja kukupa historia ya huu mti.
Sawa, sawa.
Lakini kilichonileta mimi hapa, nimekuja tu kukwambia kitu hichi. Dada yako sio mtu mzuri sana.
Eh?
Dada yako sio mtu mzuri, yuko katika chama cha wachawi.
Dada yangu huyu mama yake ana kalungu yeye?
Ndiyo. Huyo ndo amesababisha au amefanya mpwa wako kukimbia pale nyumbani, na alikokimbilia maisha yake ni mabaya sana.
Nina siku kama wiki mbili hivi simuoni.
Na wana mpango yeye na wanachama wenzie kumuua yule mpwa wako. Lakini usijali. Na kukabidhi hii cheni. Kuanzia sasa uvae hii cheni, ndio itakayokulinda. Usithubutu kuiacha popote utakapokuwa. Hii nyingine hii uitume aliko mpwa wako. Hii cheni itamuokoa na itamlinda na itamsababisha arudi nyumbani akiwa salama.
Sawa, naitumaje sasa? Nitampa nani aipeleke?
Hii cheni shika hivi, puliza, itaenda kwa uwezo wangu. Puliza. Lakini kama nilivyokuambia awali, mimi sio mkaaji. Nina muda mchache sana wa kukaa na wewe kuzungumza hapa. Ila yote na yote, ili eneo na kukabidhi kuanzia hivi sasa. Ulifanyie usafi, lakini pia nitaenda kukuletea maua mazuri. Utapanda na patapendeza sana. Mimi naondoka takribani ya miezi 3 ndipo nitarudi tena. Naondoka kwa sababu Sisi kule kikwetu mwanamke ukiwa na ujauzito hautakiwi kutoka toka na kuonekana onekana mazingira kama haya hapa. Hivyo basi nitarudi baada ya kujifungua, ila uzingatie nilokuambia.
Tazingatia.
Sawa
Tazingatia. Hamna wasiwasi, tazingatia.
sawa.
Sitabidi nimuite mkuu wangu kutoka Sumbawanga.
Tatizo nini mkuu?
Mkuu wangu, nyie ndio mlonimilikisha hii mamlaka yote hapa kijijini. Ila mkuu, kuna mambo ambayo yanatokea mimi sielewi. Na ukilinganisha juzi tu nimeapishwa, kuna mambo kwenye uongozi wangu yanatokea nashindwa kuyaelewa. Mkuu wangu, kila ninapowatuma vijana wangu waende wakanifanyie kazi, inashindikana mkuu, inashindikana mkubwa. Vijana wangu wanaenda, wengine wanarudi wameumia mkuu. Naomba unibainishie bayana nini tatizo mkubwa.
Mombo ulikosea, umejisahau eneo lile la babu zenu. Tumekukabidhi mizigo, mikoba ya marehemu baba yako kwa kukuamini. Kazi itafanyika kama marehemu baba yako alivyokuwa akiifanya vizuri. Umejisahau, hauendi kutambikia kama vile alivyokuwa akitambikia zamani baba yako. Hatimaye ile eneo imechukuliwa, imetekwa kwa sababu ya kutofanya, kwa kufanya uzembe ya kwenda kutambikia. Sasa fanya juu chini, ulikomboe, waende wakamatwe, waletwe hapa ili kazi ziendelee. Kwa nini ilikuja kuwa hivyo bwana Mombo, na wakati tumekukabidhi mikoba kwa kukuamini, na ni kijana mchapakazi mwenye nguvu? Nguvu lizonazo ni nyingi, eh? Zimeenda wapi? Na kwa nini iwe hivyo? Jitahidi wale watu haraka sana wakamatwe, walete hapa, sivyo na nyinyi wote mnateketea, mnakwisha, na eneo lenu linavamiwa lote.